Na Mwenyezi Mungu alifanya agano na wana wa Israeli, na tukawateulia kutokana nao wakuu 12. Na Mwenyezi Mungu akasema, kwa yakini mimi ni pamoja nanyi, mkisali na mkatoa zaka na mkawaamini mitume wangu na mkawasaidia na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema, hapana shaka nitakufutieni maovu yenu na nitakuingizeni katika mabustani yapitayo mito kati yake. Lakini atakayefanya kufuru miongoni mwenu baada ya hayo, bila shaka atakuwa amepotea njia iliyo sawa. Basi kwa sababu ya kuvunja agano lao tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu. Wanayabadilisha maneno kutoka pahala pake, na wamesahau sehemu ya yale waliokumbushwa. Na huachi kuvumbua khiana kutokana nao, isipokuwa wachache miongoni mwao. Basi wasamehe na waache, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanya wema. Na kutoka kwa wale waliosema, sisi ni Manasara, tulichukua ahadi yao, lakini wakasahau sehemu waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka kati yao uadui na chuki mpaka siku ya Kiyama. Na hapo Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya, enyi watu wa kitabu, amekwisha kujieni mtume wetu anayekufichulieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu, na anayesamehe mengi. Bila shaka imekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kinachobainisha. Mwenyezi Mungu huwaongoa wenye kufuata radhi yake katika njia za salama, na huwatoa katika giza kuwapeleka kwenye nuru kwa amri yake, na huwaongoa kwenye njia iliyonyoka. Hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi mwana wa Mariamu. Sema, ni nani mwenye kumiliki chochote mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa yeye angetaka kumwangamiza Masihi mwana wa Mariamu na mama yake na wote waliomo katika ardhi? Na mamlaka ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ni vya Mwenyezi Mungu. Huumba apendavyo, na Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu. Na Mayahudi na Wakristo wanasema, sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Sema, basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu? Bali nyinyi ni watu tu kama wale wengine aliowaumba. Kumsamehe amtakaye na umuadhibu amtakaye. Na ni wa Mwenyezi Mungu tu ufalme wa mbingu na ardhi, na marejeo ni kwake yeye. Enyi watu wa kitabu, bila shaka amekujilieni mtume wetu akikubainishieni katika wakati usiokuwa na mitume, msije mkasema hakufika kwetu mbashiri wala mwonyaji. Basi amekujieni mbashiri na mwonyaji, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu.